Nenya kubukula nafasi ino kwa heshima kuu ndange Mheshimiwa kole public participation, nenya kulanga Mheshimiwa Eugene WAMALWA. Mheshimiwa Sande, all you have given your position. Mheshimiwa Bishop, by a majority vote, DIDMUS BARASA Wekesa.
Asante Mheshimiwa John Makali. Mimi nikikuwa bungeni mwaka wa 2017 to 2022, tukiwa na huyu Wafula Wamunyinyi huyu, Nzoia hii matatizo yake yalikuwa yameanza kule nyuma, tukaanza kupambana ili kusaidia mkulima huyu, mimi na Wamunyinyi huyu. Serikali ya Uhuru Kenyatta ikaunda kamati ambaye ilifaa ikae ikafanya mazungumzo ili itoe ripoti Nzoia itafufuliwa namna gani. Wenye walikaa kwa hiyo kamati kama co-chairs, chairman wa kwanza alikuwa Wycliffe Oparanya ambaye alikuwa chairman ya Council of Governors. Chairman mwingine ambaye alikuwa hapo ni waziri wa devolution because agriculture is a devolved function, na ndio huyu hapa Eugene WAMALWA. Hawa ndio waliandika wakasema Nzoia iuzwe, wakulima wasiumie. Saa hii bali wananjovu kekerura bali khubela bali khulubekeyo balira khukhila balimi bekimiba babene. Tumuone mkulima huyu huruma, akipanda miwa yake apate miwa, apate pesa, ashughulikie mahitaji ya familia yake. Mimi sitaki kuongea kupita hapa sababu niko pia nakimbia huko Bumula. Huyo Mwambu ambaye mtoto yake amewarazika siku ya leo, tulikuwa naye bungeni. Mheshimiwa Makali ametoka hapo, mimi nataka nikimbie niende hapo.
Nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima kuu nimuite Mheshimiwa wakili wa mawaziri Eugene WAMALWA. Ndio nataka yeye Sande. Kila naomba tutuweke watu wetu wote pamoja tuweze kusonga mbele, pia sisi tuweze kupata uongozi. Asante, asante sana. Asante sana Sande, Mheshimiwa Makali. Mwami Z nende family ya Fitifiti. Mama Sikabosi na bakesiendi mulembe. Kwanza nilete rambirambi zangu kwa familia. Najua ya kwamba wanasiasa wamechukua muda mrefu na watu wengi mmechoka. Na nenyile khupe pole kumusale wasezede khutibya papo mukosi nende mwesi mwichile khumulilisi. Bamasika khubela bandu balwile nenyamba saye bakhalomano khumakhuwa ka Nzoia.